Namba 666 iliyoandikwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa 18 pale. Kama tunavyojua kila namba ina maana yake. Kama ambavyo tunajua namba 12 ni namba kamilifu, inaonyesha makabila ya Waisraeli, inaonyesha mitume, lakini pia namba 6 na yenyewe ina maana yake. Namba 6 ikiwa ni moja ni dhaifu, zikiwa mbili ni dhaifu dhaifu, ikiongezeka ya tatu ni dhaifu dhaifu dhaifu. Sasa namba 666 watu wengi wanadai kwamba inamwelezea Papa, labda kuna uwezekano, lakini wengine wanaweka matangazo kwenye mitandao wakisema wao ni Freemason, ndio wenye chapa ya namba 666 wanaoitumia. Sasa mimi ngoja leo ni kuonyeshe jambo fulani, kwa sababu namba 6 ni dhaifu, zikiwa mbili ni dhaifu dhaifu, zikiwa tatu ni dhaifu dhaifu dhaifu. Sasa nikuonyeshe watu wadhaifu wanaokaa kwenye namba 666 bila wao kujua. Katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 19 pale tutachambua watu wanaokaa na kushika namba 666 bila wao kujua. Sema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati. Mtu anaopenda uasherati yuko kwenye namba 666. Na kama wewe unakaa huko hujui, basi leo ujue kwamba wewe ni dhaifu, uko kwenye namba 666 na unamtumikia shetani, kwa sababu namba 6 ni dhaifu, maana yake ndio hiyo. Uchafu, watu wanaopenda uchafu wako kwenye namba 666. Watu wanaopenda ufisadi wako kwenye namba 666. Watu wanaopenda ibada ya sanamu wako kwenye namba 666. Wale wanaopenda kwenda kwa waganga wa kienyeji wakiamini waganga wana uwezo kuyalinda maisha yao, wana uwezo kuyatunza maisha yao. Na Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia, amelaaniwa kila mwanadamu amfanyaye mwanadamu mwenzake kuwa kinga kwake. Kwa hiyo mtu huyo anaenda kwa waganga wa kienyeji na mganga mwenyewe wanaoabudu sanamu, basi wako kwenye namba 666. Lakini pia wanaopenda uchawi wako kwenye namba 666. Lakini pia wanaopenda uadui wako kwenye namba 666. Kuna watu wanapenda uadui sana, kuweka uhasama na watu, wako kwenye namba 666. Lakini pia ugomvi, watu wanaopenda ugomvi, wazee wa kupiga ngumi, wazee wa kutukana, wako kwenye namba 666. Lakini pia wivu, kuna watu ambao mtu mwingine hata akifanikiwa jambo dogo tu anachukia. Akijenga kinyumba tu anachukia, akinunua kipikipiki anachukia. Wako kwenye namba 666, watu wenye wivu. Lakini pia hasira, kuna watu nao wenye hasira sana. Biblia inasema tuwe na hasira lakini tusitende dhambi. Kwa hiyo wako kwenye namba 666, watu ambao wana hasira na haiishi. Watu wenye fitina wako kwenye namba 666. Watu wanaopenda faraka wako kwenye namba 666. Uzushi, watu wanaopenda uzushi wako kwenye namba 666. Wako watu wanaopenda kuzusha kitu, yaani mtu anaunda jambo, analiweka jambo, utafikiri ni ukweli, kumbe ni uongo. Wako kwenye namba 666. Husuda, watu wanaopenda husuda wako kwenye namba 666. Ulevi, watu wanaopenda ulevi, kunywa pombe au ulevi wa kila namna, Wako ni namba 666. Ulafi, watu wanaopenda ulafi wako ni namba 666. Na Biblia ikaendelea kusema kwamba na mambo mengi na mengine yanayofanana na hayo, watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Maana yake, kwa nini hawataurithi ufalme wa Mungu? Maana yake wanamtumikia shetani, wako ni namba 666. Maana yake namba 666 ni matendo ya shetani mabaya. Kwa hiyo watu wa namna hii wanakaa kwenye namba 666 na hawataurithi ufalme wa Mungu hata kidogo. Kwa hiyo rafiki yangu, kama uko kwenye namba 666, haya yote niliyoyataja, changamka, toka huko, mfate Yesu.